Keeping tabs on that as well. Thank you for that reporting. Allow me to also cross over now to Eldoret, where we have Elvis Kosgei standing by to also give a feel and flavor of what is happening on the ground. Good morning, Elvis.
Good morning. We are coming to you from the MVP Patel. This is the main tallying center that serves Turbo constituency in the county of Uasin Gishu. But as you can see behind me, residents are here. The polling center is yet to open, and I'm told by residents who came from far and wide, they're still waiting for the ballot papers to gain entry at this particular polling station. Remember, today provides a litmus test for Deputy President William Ruto. Uasin Gishu County, that has more than 500,000 registered voters, provides a tough balancing act for the DP and the UDA party. Of course, races that we'll be watching closely here include the gubernatorial, senatorial, of course, and also the woman representative. But wacha nizungumze na baadhi ya wakazi hapa, watuambie ni yapi ambayo mnatarajia. Naambiwa kwamba mmeingia hapa mapema sana ilhali bado hajafungua hichi kituo. Mambo yako namna gani?
Mambo si mazuri vile, Bwana Elvis. Tukiangalia tulikuwa hapa mwendo wa saa 12 na mpaka sasa unaangalia imepita mwendo wa saa 1 na ballot haijafika. Na usiku hiyo ballot ilifika on time, manake tulikuwa tax center overnight until now haijafikishwa mpaka kwa polling center. So ndio tunashangaa shida gani inaendelea ama chama iko na mpango gani? Yeah.
Okay, acha nisikie vile vile kutoka kwako, ulifika saa ngapi? Naona bado MV Patel ambayo ina serve Turbo haijafunguliwa. Unasemaje?
Kwa majina ni Samuel Sawe. Nilifika hapa saa 12. Hiki kituo ilikuwa haijafunguliwa na matarajio kwamba sijui ni shida gani imewafanya hao wachelewe hivyo. So tunaendelea kusubiri wao mpaka wakati watakapofika, ndio tuendelee na shughuli ya leo ambayo imetuletea mahali hapa.
Huku kucheleweshwa unaona kumeletwa na nini?
Kwa majina mimi naitwa Thomas Boen, mimi ni mpiga kura hapa MP Patel. Hatuwezi jua kwa nini ballot papers boxes imechelewa, lakini nafikiri ni chama ndio wanaelewa, kwa sababu wao ndio wanafaa kuleta hapa na hawajaweza kuleta. Sisi tutazidi kuongojea tu, kwa sababu hiyo ni haki yetu kama wana Uasin Gishu. Asante sana.
Leo binafsi yako matarajio yako ni gani? Unatarajia mkondo wenyewe uende namna gani? Bila kutaja watu ambao utawapigia kura, unatarajia shughuli yenyewe iwe namna gani katika kaunti nzima ya Uasin Gishu?
Natarajia mambo yatakuwa sawa. Naomba tupige kura kwa upole, kwa uzuri, bila furuku, kwa sababu leo ni siku muhimu sana ya kuchagua viongozi watakaotuongoza kwa hii miaka 5.
Asante sana. Kijana, wanakuita nani? Umeingia hapa saa ngapi?
Oh, mimi naitwa Zakaria Mumanyi. Niliingia hapa asubuhi saa 10 na mpaka saa hizi sijapiga kura, so sijajua shida ni nini na hatujaelewa. Tunangoja tu tujue venye shughuli itakuwa, lakini maombi yangu ninaomba tupige kura na amani na tujue mbele itakuwaje.
Asante sana. Njoo hapa bwana, wanakuita nani? Umesikia wenzako wanasema wamekaa hapa kwa muda hawajapiga kura. Binafsi yako ulifika saa ngapi na ni yapi unatarajia siku ya leo?
Kwa majina naitwa Sospita Chege, mpiga kura katika kaunti ya Uasin Gishu, MV Patel kituo. Nilifika hapa mwendo wa saa 11:30 na kituo kilikuwa kifunguliwe saa 12, hadi kwa sasa imefika saa 1 na haijafunguliwa. Matarajio yangu ni kwamba nimekuja kuwachagua viongozi ambao nitataka waniwakilishe kutoka kwa county hadi kwa national level. So ningeomba wale ambao wanahusika katika hili jambo waweze kutuharakishia ili tuweze kuendelea na shughuli zetu ambazo tunatarajia siku ya leo.
Dibal, you've heard from a section of Uasin Gishu County residents. Of course, it's a wait and see situation here at the MV Patel, which serves Turbo constituency in the county of Uasin Gishu. And of course, today we'll also be keeping a close eye on what will be happening. Remember the expectations of residents here when they're going to elect a candidate for the gubernatorial position, which has already attracted more than 7 candidates. Soy Member of Parliament Caleb Kositany, Julius Bitok, who was a former envoy, Kenya ambassador to Pakistan, former SRC chairperson Sarah Serem, Veska Kangogo, who used to work as a devolution CS in the county of Nairobi, Of course, we have also Koti Moja, or also known as Jonathan B, an educationist, David Singoe from Ngenyilel Ward. We also have Solomon Kiptarbei, I'm a governor of Baiskeli, who is also in the race. Of course, of great concern is the senatorial, where Jackson Kiplagat Mandago, who is the governor of the county of Uasin Gishu, will be battling it out with Oliver Kipchumba Karori, and of course Robert Kemei, who is a journalist. Also in the woman representative position, we have several candidates. Of course, the MPs in Kapseret, Moiben, Ainabkoi, Kesses, all the way to Turbo constituency, something that, of course, it will elicit mixed reaction from the county of Uasin Gishu. Back to you in studio, Debarl.
Indeed, thank you very much, Elvis Kosgei, for that detailed report as well. We really do appreciate, and of course, we shall be keeping tabs with our reporters much, much later in the course of the day as well. And as soon as we have information trickling in from those particular stations as well, we shall also be beaming that for you as well. We continue pace with the conversation here in studio. Of course, running concurrently with the UDA primaries also, we do have also the conversation.